ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Watuhumiwa watano wakiwemo katibu wa mbunge wa jimbo la KILOLO Kefa Wallace, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kupitia CCM wilaya ya KILOLO Hedicos Kimwaga, diwani kata ya Nyanzwa Boniface Ugwale maarufu kama Katili, Wile Chikwelo na Sila Kimwaga wamefikishwa mbele ya mahakama ya wilaya ya Iringa kwa tuhuma za kumuua aliyekuwa katibu wa CCM wilaya ya KILOLO Bi Christina Kibiki. Kesi hii ya jinai namba 34404 ya mwaka 2024 iliyowahusisha baadhi ya viongozi wa CCM imesomwa mbele ya hakimu mkazi wilaya ya Iringa Rehema Mayagilo na kusimamiwa na mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri Sauli Makori. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa watuhumiwa hao walitenda kosa hilo Novemba 12 mwaka 2024 eneo la Banawanu lililopo kata ya Mseke majira ya usiku nyumbani alipokuwa akiishi marehemu Bi Christina Kibiki. Hata hivyo, watuhumiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwani upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea na hivyo kesi imeahirishwa hadi Januari 7 mwaka 2025 ambapo itakuja tena kwa ajili ya kutajwa. Ikumbukwe Bi Christina Kibiki aliuawa kikatili kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali eneo la tumboni kisha kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa Novemba 12 mwaka 2024 akiwa nyumbani kwake. Watuhumiwa wote wamerudishwa rumande wakisubiri tarehe tajwa kwa ajili ya kujibu kesi inayowakabili baada ya upelelezi wote kukamilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.